Wakati unamsikiza Aden Duale akijitetea mbele ya bunge, kunaonekana kile ambacho wabunge wanasema ni dharau dhidi yao. Wakati na nimemsikia pia leo Spika Wetangula akisema kwamba anastahili kufika mbele ya bunge. Mnafeli katika masuala ya afya?
Liz, kwanza kabisa nimefurahi jinsi umeiweka swali lako kwamba kwa sehemu zingine SHA huenda inafanya, sehemu zingine hazifanyi.
Ukweli ndio huo.
Mimi nazungumza kama mwakilishi wa wananchi, na mara mingi nikizungumza na watu wangu ni kwamba yale mashida ambazo tulikuwa tunazipitia kuchanga bili za hospitali na matibabu na mambo zingine, kusema ukweli imepungua. Na ya pili ni kwamba japo tumepiga hatua, vile vile kuna changamoto kwa chochote ambacho kinaanzishwa mara ya kwanza. I mean, anything that, ile kitu ambacho inaanzishwa mara ya kwanza inapata changamoto.
Mwaka mmoja zaidi, nataka kusema ni mara ya kwanza mheshimiwa.
Na ndio maana nakwambia, kila kitu kama hata curriculum, wakati unaanzisha ile mfumo mpya wa elimu pia kwa pande ile ingine, kina mambo zingine inahusu mambo za training ya walimu, inahusu mambo ingine. Kwa hivyo upande wa afya nakubali kwamba bado kuna changamoto, na Mheshimiwa Rais amesema na amerudia mara mingi kwamba yes, ni kweli Wakenya wamepata matibabu, kwingine pia bado kuna changamoto. Na vile vile Liz, kuna jambo moja tunafaa kuifahamu vizuri sana, na nimerudia mara mingi. Kwanza kabisa ni kwamba tunafaa tuelewe pia kwamba matibabu ni devolved. Unanielewa? Manake unaweza enda kwa hospitali fulani ya county na unakosa madawa. Nani ako na jukumu la kuleta madawa? Ni serikali za gatuzi. Lakini maneno ya insurance cover na malipo kwingine tumepiga hatua kwa kusonga. So tunafaa kutofautisha kwamba ni malipo ama ni ukosefu ya matibabu.
Na ndio maana tunauliza serikali iliharakisha katika swala hili, na what is the way forward? Manake once a life is lost haiwezi kurejelewa. Unajua mtu kama amefariki dunia huwezi mrejesha.
Ni kweli.
Ukweli ndio huo.
Ni kweli.
Ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele pasipokuwa na hizi changamoto na yale majibizano ambayo tunaona ni kwa kuwa kila mtu anataka hapa kuwepo na ikuwe streamlined masuala ya matibabu.
Kabisa.
What is the way forward?
Naam, hapo kabisa nikiguzia tu kidogo ni kwamba umeuliza ni mambo gani tutafanya tukisonga mbele. Kwanza kabisa ni kila serikali zote mbili, kila mtu afanye jukumu lake. Serikali kuu ambayo ni inasimamia mambo za policy na hii mambo yote, tuweze kuistreamline zile challenges ambazo Wakenya wanaipitia. Vile vile serikali zetu za gatuzi waweze pia kutia bidii kwa upande wao, kwa sababu unakuta watu wengine wanakuuliza swali, wanasema mheshimiwa, tumeenda hospitali tumekosa dawa. Tunaelewa vizuri kwamba mambo ya madawa na kuweka madaktari ni jukumu la serikali za kaunti. Kwa mfano ni hii mambo ambayo inaendelea katika kaunti ya Kiambu hapa. Mambo mengi, changamoto ambazo ziko hapo squarely ziko katika mlango ya serikali za gatuzi. Ya mwisho ni kuhusu majibizano ambayo zilikuwa kule bungeni, ambapo ni jambo la kusikitisha sana. Huenda hata sisi kama wakilishi wa wananchi, inafika mahali, ikifika hata mahali unaona kwamba umepandwa na hasira zaidi, kuna njia ya kuweza kuzungumziana, ndio isiwe ile inaitwa shouting contest. Huenda waziri kwa upande wake ameteleza kidogo kwa kutowajibika, na
Na ameteleza kidogo ama ilikuwa arrogance?
vile vile mbunge mwenzangu ambaye namheshimu sana, ni rafiki na ni kijana mwenzangu, pia naweza sema ali overreact. Ali overreact. Bunge ni mahali pa sheria.